Ku bantu barwaye bazatora gute, bizagenda gute? Icyo twavuga ni uko muho duteganya gushyira ibiro by'itora no mu bitaro birimo. Bino bitaro bikuru birimo abarwayi benshi, birimo abarwaza benshi, birimo abaganga benshi, turateganya nabo kuzashyirayo ibiro by'itora kugira ngo umurwayi uzaba arimo ushobora gusindagira akaba yatora, azagenda atore, uzaba arwaje umurwayi nawe atore, ndetse n'abaganga n'abandi bose bakoramo hariya. Tuzashyiraho ibiro by'itora mu bitaro hagati, ntabwo ari hanze. Turimo turakorana n'inzego z'ibanze n'inzego z'ubuvuzi kureba ibyo bitaro, ariko ibitaro bikuru byo twamaze kubyemeza nka za CHK hazaba hariyo, bino bitaro by'intara byose. So harimo kandi ikindi kirimo ni uko abo bazaba barimo ntabwo bazasabwa kuba bari kuri lisiti y'itora y'aho hantu. Ni kimwe n'abanyamakuru, ni kimwe n'abandi, bo bazatorera ku mugereka, ariko bigaragara bafite indangamuntu n'ibindi bigaragara ko nabo biyandikishije ahantu. Ubwo buryo rero burahari, n'ubu turimo turabutegura kugira ngo abantu nabo bazabe bashobora gutora kuri uwo munsi w'itora.
Na ningeomba kwamba hata nyie kama watangazaji, sana sana wanaotoka Rwanda muweze kuwa huru kusema ukweli wa mambo haya, kwa sababu hatuoni ni sababu gani ambapo hizi zinaitwa changamoto, lakini sisi hatuoni kwamba ni changamoto. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusema kwamba kutaka kuwa rais ni kitu rahisi. Nafikiri unanielewa. Rais ni nafasi ambayo ni nafasi muhimu, ni nafasi ambayo raia wanakutegemea kwa mengi. Na nafikiri tunaamini kwamba yeyote anataka kuwa rais inabidi kwanza ajue rais ni nani, rais anatakiwa kufanya nini, constitution yetu inasema nini kuhusu rais. Rais ni mtu ambaye au ni kiongozi na ni nafasi ambayo ni nafasi ya muhimu sana, ambayo sio nafasi ya kuchezea. Na ndio maana katika miswada yote tunayotayarisha, iwe ni mswada ambao unaendana na matayarisho ya uchaguzi, tunaelezea kwa kina na pia tunaingia ndani kuelezea, tunatoa mwongozo ambao unatakiwa ufuatwe ili huyu anayetaka kuwa rais aweze kuingia katika changamoto hii. Kitu cha pili ni kwamba tunawasaidia. Tuna kipindi ambacho tunachukua muda wa kutosha kuweza kutoa maelezo au mafunzo kwa hawa wote wanaotaka kuingia katika nafasi hizi. Siwezi kuamini kwamba kuna yeyote ambaye anaweza kusema kwamba amesikia siku hiyo ni nini kinachotakiwa kuwa mbunge, ni nini kinachotakiwa ili uwe rais. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vitu vya muhimu, ambapo nchi kama yetu ambayo ni nchi ambayo imepitia katika matatizo tofauti kwa miaka iliyopita ya uongozi, ni kitu ambacho hatuwezi tukachukulia kirahisi. Ni kitu ambacho tunatakiwa tuelezee raia, lakini na yule ambaye anataka kuwa kiongozi achukue muda wake wa kuweza kuelewa sheria zinasema nini. Ni muhimu sana kwamba afuate sheria. Nataka kusema hapa kwamba hakuna sisi kama kitengo kinachosaidia, hakuna mtu yeyote ambaye amezuiwa kuweza kuchukua nafasi hiyo ya kuweza kujaribu na yeye bahati yake au kufuata hayo yanayotakiwa.
Tusibuje tena na tusizu.
Mimi naitwa kwa jina la Honorable Bitakwira Bivona Ghislain, niko mwanabunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira. Tumeitisha kikao hiki hapa Kinshasa, Babembe, banotable ya Babembe na banotable ya Bafuliru, kuzungumzia hali inayopita huko milimani kati ya Bafuliru na Babembe, ikiangalia kijeshi. Kikundi cha Mheshimiwa Yakutumba CNPSC na kikundi kimoja ngambo moja ya Bishambuke inaongozwa na Bwana Ngoma Nzito. Ya kwanza tunaomba amani irudi haraka sana, tusisikie tena hayo maneno tena. Ikiendelea waadui wetu watatucheka na dunia nzima itatucheka.
Mnajua karibu miaka 30 hii ni nyinyi ndio mmekingia ile mjini kusudi isinyang'anyiwe na wahuni kutoka Rwanda. Kwa hiyo sisi wanabunge tutakuja kwenye mapumziko, tutaendelesha mazungumzo na hiyo vikundi viwili, lakini kwa saa hizi wa baba, wa mama, vijana na watoto wa Babembe, wa baba, wa mama, vijana na watoto wa Bafuliru, tusisikie tena tunakufa juu ya kubadilisha jina ya mwingine. Abengwa banageuza Babengwa. Sawa sawa na kule kwetu Kitoga ilianza kugeuziwa sema inakuwa Gitoga, Kitembe ikageuziwa sema inakuwa Gitembe. Sawa vile ngambo ya Kongo wanasema Katumba, ngambo ya Burundi wanasema Gatumba. Hiyo maneno tusisikie tena. Ya pili, venye kuchimba madini wakiwadharau watawala wa asili sio vizuri. Ni kama vile umekuja kuvamia, wanatoaga kodi ya mwami. Tumesikia mingi, tumeyatafuna. Kwa saa hizi tukikuwa hapa Kinshasa, tunaomba amani na tunaomba amani, tunaomba amani kati ya Babembe na Bafuliru. Asante.
Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Naitwa Kisubi Nguo Moja Jean, niko professeur hapa Kinshasa ku IPM, na pia mimi nilikuwa sultani wa ile nafasi ambayo watu wanagombania notama Abengwa Tumba Kabande muda wa miaka 25. Kadiri venye honorable Bitakwira anatoka kusema, sisi tuko na cause commune Wafuliru, Wabembe, notama CNPSC na Biloze Bishambuke. Adui wetu ni umoja ule ambao watu wote wanaelewa, na mnajua kwamba watoto wa Wafuliru, watoto wa Wabembe, siku mbili hizi mulipewa jina ya wazalendo, yaani taifa lote linajua kama nyinyi ni wazalendo wenye wanapigania ile nchi, na mjue enemi wetu, adui wetu yuko pale. Tukiendelea na hivi vita, atakuja kutuingilia ndani, atakuja kutuingilia ndani. Honorable Bitakwira anasema mengi ya kusema kwamba tuheshimu wasultani wenye eneo zao. Anasema kwamba ile mabadilisho ya majina kuita Abengwe na kwa Babengwa, tangia leo sisi wazee wenu wenye kuwa hapa Kinshasa, wazee wa Kifuliru, wazee wa Wabembe, tunalomba muweke terme kuile maneno. Donc kitu yenye tunawaalika ni kuacha vita. Hatupende kusikia vita kati ya Wabembe na Wafuliru. Tutaalika vita leo, hatutajua siku yenye itaisha. Hatupende kusikia alama wala kelele ya risasi entre nyie. Tunaomba atukamwe pamoja, tusikilizane pamoja, tuungane pamoja kwa kupenda kufyeka adui wetu kwa sisi wote wawili. Asante.
Mimi naitwa Pasteur Jeremy Maungu, niko ambassadeur de la paix, napigania usalama wa nchi yetu ya Kongo. Na wakati nilisikia ya kwamba kunatoka mzozo entre wazalendo wao kwa wao, nilikuja kuona kama vile ambassadeur, nilikuja kuona honorable Bitakwira na pamoja tulisikiliza.
Visite et un symbole. Le président de la République effectue ce mercredi 19 juin 2024 sa toute première visite dans le Haut-Katanga depuis sa réélection pour un second mandat. En provenance de Pretoria en République sud-africaine où il a assisté à la cérémonie d'investiture de son homologue Cyril Ramaphosa, président réélu, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a été accueilli sur le tarmac de l'aéroport de la Luano par le gouverneur de province. Après avoir été fleuri en signe de bienvenue, le chef de l'État a ensuite salué l'impressionnant comité d'accueil constitué des autorités provinciales, des membres de son cabinet, le comité provincial des sécurités, députés et ministres provinciaux et des personnalités. Dans cette ville cuprifère, le premier citoyen du pays en visite de 24 heures vient mettre à la disposition du service national un important lot de matériel ferroviaire constitué de locomotives et de wagons. Cette acquisition vient régler l'épineux problème de logistique auquel ce service faisait face, notamment pour l'acheminement de matériel d'une part et de l'évacuation de produits agricoles vers les centres de consommation d'autre part.
C'est une première dans la zone. S'il faudra même se comparer aux autres structures, service national de la région, je crois qu'il n'y a pas match. Ces locomotives règlent un problème qui avait pas seulement au service national, parce qu'au service national, nous avons parlé de l'acheminement de matériel ferroviaire, de matériel équipement agricole vers ces différents centres de production, ainsi que l'évacuation de sa production. Mais aussi, ces trains vont servir la population qui est traversée par la voie ferrée, qui part du Grand Katanga jusque dans le Grand Kasaï.
Organe paramilitaire d'éducation, d'encadrement et de mobilisation des actions civiques et patriotiques en vue de la reconstruction du pays, le service national avec ses bâtisseurs seront ce jeudi à Lubumbashi à l'honneur lors de la cérémonie de lancement de train présidée par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.